Kazi tu,
Jichanganye na Red Pro Records, jichanganye na Red Pro Records.
Hayawi hayawi yamekuwa, aliahidi sasa.
Karibuni sana katika kipindi cha Jichanganye na Red Pro Records, kipindi ambacho kinahostiwa na Boss J Viret Elvis, the president of upcoming star Mwenejiba. Eh? Mzee wa vituko, mzee wa point, mzee ambaye akiongea kila mtu anamsikia kweli anaongea. Ndio maana anaitwa the president of upcoming star, the king in the building. Vitu vimekuwa vingi sana na ambavyo ni vyenye kufurahisha sana. Unajua, Jichanganye na Red Pro Records inazidi kuendelea na tunafurahi, tunashukuru kwa maana inazidi kupokelewa na negative, positive. Kwa hiyo zote tunazidi kuzichukua na ndio maana tupo hapo kwa ajili ya kuzifanyia kazi. Valentine Day imeenda vizuri sana kwa watu wengi, eh? Nimeona Valentine Day imeenda vizuri sana kwa watu wengi. Nilikuwa nikaa nasubiria japo kama labda hata kutajitokeza mtu yote ambaye atanipatia ua. Unajua, eh? Nilikaa sana tena asubuhi sana niliposti kwenye status ya WhatsApp. Valentine Day imeniendea vizuri sana. Huku nikisubiri japo hata labda kutakuwa post zingine zitakazofuatia bana ua nini. Hadi kuna wengine hadi niliwabembeleza bana, vipi unioni? Aisee, na kweli hawakuniona. Lakini sio mbaya. Shukuru kwa maana nimeona vitu vikubwa zaidi. Unajua bana, jana niliona vitu vingi sana, eh? Yaani unajua sisi wengine tumezoea sana kuwaona watu wakibusiana, zile mabusu zile za kubusiana kwenye makanisa siku ile ya wedding, au labda inapofika labda kuna lolote lile ambalo linawakutanisha kwamba nani wafanye vitu kama hivyo. Lakini kwenye mitandao kama vile Facebook, mtu kidogo na mpenzi wako mnajikaza kabisa, mnashika ni video, mnapiga zile ambazo zinaitwa tirlangi, mnakaza kaza kweli pale. Kidogo mnakaa ukali vile, au ndo siri ya Valentine jamani, eh? Mtuambie japo hata si wengine. Lakini mimi naamini kwamba hiyo tabia kidogo tungeacha. Ningesema kwamba hiyo tabia kidogo tungeacha. Maana hizo mabusubusu za namna hiyo jamani, sidhani kama tunaelimisha jamii yetu. Lakini ndio hivyo, nimeona kwamba bana vitu vimeenda vizuri sana kwa watu wengi. Licha kuwa bana hapa Boise vitu havikuenda vizuri. Ndio kwa maana nimesema kwamba no, ngoja kidogo nije na kipindi hiki ni funguke funguke kidogo. Na kwa siku ya leo kweli nitaongea pasina kuwa na furaha, kidogo nitaweka kaukali kwa sababu nilifundishwa japo hata shuleni wakati fulani walimu wanapotaka kidogo kuweka msisitizo ni lazima kidogo wapandishe sauti. Eh? Na unastuka wanafunzi B B kitu kama hicho. Kama vile jinsi nilivyosema Valentine Day ilianza vizuri kwa watu baadhi na mimi pia nikiwemo. Lakini ilifika kwenye mida kama ya saa 8 hivi, saa 8 za mchana. Saa 8 za mchana vile, saa 9 vile kuelekea kwenye mida kama hiyo. Nilishtushwa na posti yangu baada ya kwenda kuangalia kwenye Sheriff. Nikakuta vijana watatu wa boys ambao wametupwa ndani kwa kisa ya ubakaji. Issue ilinishtua sana. Yaani ilinishtua sana mpaka nikawa na maswali. Hii Valentine Day kwa watu wengine imeendaje? Kama ndo wameitumia hii Valentine Day kwa ajili ya kujitafutia makesi, ya kujaribia mfumo wa maisha. Vitendo hivi bana vimekuwa vikikisiri sana hii boys yetu. Vimekuwa vikikisiri hii boys kwa kiasi kikubwa sana. I mean, vimekuwa vikisumbua boys yetu kwa wale ambao ndio hivyo labda kisiri neno kidogo kisiri. Vimekuwa vikisumbua sana boys kiasi kwamba vijana wengi saizi ambao sitaki kuwataja majina wapo gerezani kwa ajili ya kesi ya ubakaji, kubaka. Na mbaya zaidi kuna vijana wengine pia ambao saizi ninavyoongea na wewe wameshapelekwa Afrika kwa kesi ile ile ya ubakaji. Kwa kulitambua hilo, sisi kama vile Red Pro Records tulianzisha baadhi ya mada tofauti tofauti za kuelimisha vijana kwa ajili ya mambo ya ubakaji. Kuwaombeni ni jinsi gani tunaweza tukajiepushe na marafiki wabaya ambao wanaharibu tabia njema. Unajua sisi wengine ambao tunaamini katika Biblia, tunaamini wazi kwamba marafiki wabaya waharibu tabia njema. Ndio maana mimi ni ngumu kidogo kunikutakuta kidogo na marafiki ambao hawana mwelekeo wa maisha.
Na waga namshukuru Mungu kwa hilo, kwa sababu waliniepusha sana na marafiki ambao wana mwelekeo mbaya wa maisha. Na nakuwa naiomba sana kila siku, Mungu nisaidie niendelee kuwa na hii hali. Lakini pia pamoja hivyo, nimekuwa sana nikiwasihi vijana wenzangu kwamba tafuteni vijana ambao wana maadili mazuri, ambao hawataingizeni kwenye matatizo, ambao hawatawavurugeni maisha, mfumo wa maisha. Lakini vijana wamekuwa wanielewi. Sijapata sana full data ya huu ubakaji ulikuweje, lakini kilichonishtua zaidi ni kuangalia kwenye posti pale kwenye Ada County Sheriff ya Boise, Idaho. Vijana watatu ambao najuana nao sana, nawajua, sitasema nawajuana, nawafahamu kweli, ni vijana wetu wa Kiafrika. Rape, rape, rape. What? I was like, hii issue ikoje hii? Hii vitu vimekaaje? Unajua, nilijaribu kuposti kwenye Facebook, nikaposti zile picha, lakini nimepata comment ambazo nyingi sana ni za kuni disappoint. Ni negative. Oh, familia zitakuchukuliaje? Au watu nimekuwa nikikwambia sana kuhusiana na aina yako ya vitu ambavyo unaposti katika jamii, lakini umekuwa uelewi. Watu wengi sana wamekuja na ukali, lakini nimeshukuru pia baadhi ya watu wenye hekima zao wameona mbali, wananisaidia kwenye ile posti, wanaishare, wana comment, na wengine pia wamenitext message kwa kunipongeza, kuniomba more information about it. Lakini ndio hivyo pia wengine pia wamenitext kwa ajili ya kuniambia ni stop. So hapa ndio kidogo nataka nielezee kiundani kidogo. Hivi kwamba msione mtu kidogo unasimama hivi ukafikiri kwamba labda sote tunavocheka tunacheka kweli. Inawezekana tatizo lako wewe ambalo linakusumbua ndio tatizo langu linalonisumbua mimi. Tena hii nataka nikwambie wazi kabisa kwamba inawezekana tatizo lako wewe linalokusumbua ndio tatizo langu linalonisumbua mimi. Hebu ngoja nijianzie mimi kwanza leo hivi kwamba pale ulipo wewe unisikie kwamba ninaongea ni nini. Bana, hapa naelekea mwaka wa 6 toka nimekuja Marekani. Mwaka wa 6, ongeza mwaka wa 6. So 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5 6 au 6. Mwaka wa 6 nipo hapa Marekani. Naelekea. Ikifika mwezi wa 6 tarehe 1 nitakuwa nimefikisha miaka 6. Miaka yote hii ambayo nimeishi hapa Marekani, nina mdogo wangu ambaye ndo yani mimi nimeacha maziwa naye pia akawa ameishika. Mdogo wangu wa nyuma yangu. Miaka yote hii 5 amekuwa akiishi kwenye maisha ambayo sio mazuri. Kufungwa, anaachiwa miezi 2, mwaka gerezani, miaka gerezani, anatoka wiki 2, wiki 3 tena anafungwa kwa kesi ya pombe. Kesi ya nini? Ya pombe. Ambayo mpaka leo hii mdogo wangu anaiachia huzuni sana familia. Tumejitahidi njia zetu zote za kumkanya, za kumuomba ushauri na saa wherever, lakini ndo vile yupo gerezani. Nikakuja na idea no. Hili linatumiza sisi, lakini labda kuna vijana ambao pia hawajaanza hii hali, au labda wanataka kuingia kwenye hii hali. Tuanze vipindi vya kuwasii waachane na jambo kama hili. Mtu mzima boss, nimesimama nikaanzisha vipindi katika Jichanganye na Red Pro Records ya kuwasii vijana tuachane na tabia mbaya mbaya, pombe. Alafu lilipokuja na swala la ubakaji nalo pia nikaliweka, kwa sababu ndio hivyo hivyo tunajikuta kwamba tunapoteza nguvu kazi ya jamii, tunapoteza taifa. Vijana wenye nguvu wanapotea, wanaishia gerezani kwa ajili ya nini? Ya matendo madogo madogo ambayo wangetakiwa kuyaacha na wanaendelea kuwa na maisha mazuri. Pombe, ubakaji, mambo ya mabangi na kadhalika. Sasa wewe unaisimama kwa ajili ya kunikanya mimi kwamba niachane na hivi vitendo vya kuwataja, vya kufundisha, vya kuelimisha vijana ambao ninaposhtuka hivi najikuta 3 wameshikwa, kesho watashikwa wangapi? Tena kesi ile ile moja, rape, rape, rape. Mimi nasimama kwa ajili ya kuanza, kwa ajili ya kuwashauri, ya kuwaelimisha. Tuangalie madhara ya hivi vitu. Wewe kama wewe kwa busara yako unasimama kweli kuniambia kwamba familia hizi zitajisije?
Hivi unafikiri mimi miaka 5 nimeishi hapa nikiwa na haya maumivu ya mdogo wangu? Unafikiri kwamba bana ndo si mtu? Au unafikiri kwamba bana ndo nacheka na furahi tu? Kuna muda mpaka mtu ananipigia simu kwa kuniuliza, hivi mdogo wako tena ametupwa gerezani? Yaani unajikuta unashindwa japo hata jinsi ya kumjibu. Unajikanyaga kanyaga katika maneno. Unajua alikunywa kunywa pombe tena, basi polisi kama naye ndo hivyo, ndo hivyo, ndo hivyo. Really? Really? Itaisha lini hili swala? Unataka hili swala liishe lini? Yani jamii. Watu bana, sijui ni nini. Sijui ni nini kabisa, sijui. Huo ugomvi ambao zile familia zitakuja kuanzisha na mimi ambaye ndio naumizwa kama wao wanavyoumizwa. Kwa kuwasihi pia watu wengine waangalie. Kwa kuangalia ndio mtu unachukua hatua. Fulani, fulani, kumbe inawezekana hii tabia yangu, hii njia yangu ambayo niko nayo hapa ni mbaya. Unaacha. Huo ugomvi wa zile familia zitakazonijia mimi zitakuwa zinatafuta nini? Zitakuwa zinatafuta nini? Mimi ndo nimeenda kuwasababisha wale vijana kutupwa gerezani? Au mimi ni furaha yangu kuhakikisha kwamba bana vijana wasiende gerezani, ili kwamba tuendelee kuwa na jamii, tuendelee kuwa na taifa ambayo iko strong. Unafikiri hapa nipo kwa ajili ya kupotosha jamii au nipo kwa ajili ya kuelimisha jamii? Niseme nini? Bana watu bana, sijui. Sijui. Tupo kwa ajili ya kuelimisha jamii. Na tunaposema kwamba bana vijana acheni pombe, acheni mambo ya ubakaji, tunamaanisha hii nchi ina sheria tofauti na zile ambazo tulizizoea kule tulikotoka. Unaweza ukashika kademu, yeah, okay, unapokuwa Afrika, yes, unaweza ukashika kademu ukakafanyia unavyotaka, yes. Huyo mwenyewe ataogopa, ajui polisi ni wapi. Lakini bana, huku nchi hii ni nchi ya sheria. Unajua kuna faida baadhi zilizopo katika zile nchi zisizokuwa na sheria kama zile nchi tulizotoka. Kuna baadhi ya sheria kutokana na kwamba bana demokrasia ni ndogo, inawafanya watu waishi kwenye maisha ambayo yana ka freedom fulani vile, anaweza akakutese, akakuumiza nini, akakuchezea anavyojisikia, na bado usishtuke, kwa sababu hata ukienda kwa polisi utampatia rushwa, kesi inapita na minyomio pale. Lakini hizi nchi bana zina sheria na tamaduni tofauti sana kabisa na zile ambazo sisi tumetoka. Kwa hiyo pasina kuwaelimisha vijana kama hivi ni vigumu wao kuchukua hatua. Wengine wao bado wanafikiria kwamba tunaishi Congo, wengine wanafikiria bado tunaishi Nyarugusu Tanzania, ambako mimi ndo nimetoka. I'm so proud kwamba nimetoka Nyarugusu. Waga mimi siogopagi sana naposema natoka Nyarugusu, kwa sababu waga nimependa sana. Bila pale kweli mimi singekuja Ulaya. Bila Nyarugusu. Yaani bila ile mafunzo ya pale mimi nisingekuja Ulaya. Lakini ndio hivyo, tunapokuwa na lengo moja kwamba bana, mimi nilifikiri kwamba huu ndio muda sawa vijana, wazee, wamama, wadada, watu wote, jamii nzima tuinamishe vichwa chini waseme wow, nope. Anatakiwa atoke mtu ambaye ataendelea kukanya hivi vitu. Anatakiwa atoke watu, wanatakiwa atoke watu ambao watakuwa wanaelimisha watu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba bana tunaepukana na tabia kama hizi za ubakaji. Alafu wewe kabisa unakuja kuniambia bana kwamba bana umekuwa ukipiganisha sana kwamba bana niachane na hii tabia. Niachane na tabia gani? Kwani mimi ndo niachane na tabia gani? Au si kwamba bana mimi na wewe tuungane kwa ajili ya kuelimisha kwamba bana watu waachane na hiyo tabia? Ipi nzuri kati ya hizo mbili? Yaani nakuuliza hivi, ipi nzuri kati ya zile mbili? Kwamba wewe na mimi tuungane kwa ajili ya kuelimisha jamii yetu, waachane na hiyo tabia.
Kuna madhara mengi sana. Utafungwa. Tena kesi ya ubakaji ni mbaya wewe. Kesi ya ubakaji ni mbaya sana. Kuna muda unaweza kumaliza japo hata miaka miwili mitatu hujaonana na jaji. Hajakukatia kesi. Bado anakuweka pale, utafikiri kwamba bana, yani utafikiri kwamba bana hajui kama upo, yani hajui tu. Ndio upo gerezani vile tayari. Miaka mitatu minne. Yaani umekaa tu. Halafu baadaye anakuja kuamulia, utafikiri kwamba hajui kama bana ulikata miaka 4, halafu tena unajikuta anakuongezea nyingine 20, 30. Oh, mara no, tumpeleke Afrika. People. People. Ukitaka kujua kwamba bana mtu ana maumivu na wewe, mtu anaumizwa na kile ambacho kinafanyika, basi ujue kwamba mimi ndio yule mtu ambaye naumizwa. Mimi ndio yule mtu ambaye naipenda society yangu. Nipo ready kwa kufanya lolote lile kuhakikisha kwamba bana society yangu inaendelea kuwa kwenye line. That is me. Lakini sitoendelea kuiacha kwamba bana okay, tuendelee kuogopa ogopa. Eti unaogopa, unaogopa nini? Nishakuwa mtu mzima mimi bana. Ene hakuna kitu ambacho bana nashukuru na furahi nacho pale ninapojikuta kwamba bana nafanya kitu ambacho najua ni kweli, ni sawia. Utaweka chuki na mimi why? Yani okay, why uwe na chuki na mimi kwanza? Okay, why? Kwa sababu mimi nimefanya nini? Kuelimisha kwangu ndio weke chuki na mimi? Kwa hiyo bwana, ndio hivyo, hayo ndo madogo yangu ambayo nilikuwa nayo, kwamba vijana wetu, jamii yetu, tuachane na ubakaji. Haijalishi kwamba bana yule ubakaji umepatikana katika njia gani. Yaani polisi anapokuwa, yani inapokuwa imeshaandikwa pale rape, bana ni rape. Oh, ulionewa, hii sijui nini, bana ni rape. Toka dunia imeumbika mpaka leo kila mwanadamu anakaa anahukumiwa. Anahukumiwaga, lakini ukimpatia nafasi ya kusema, hata mwizi akiiba atakwambia sababu. Na ni kweli labda aliiba kwa sababu alikuwa na njaa. You know? Aliiba kwa sababu alikuwa na njaa. Yes. Lakini ameiba. Na sheria ziko pale zitamhukumu. Sheria hazitojali kwamba bana okay ni kweli alikuwa na njaa ndio maana ameiba. Ndio hivyo hivyo, ni mfano tu huo hata kwenye Valentine. Okay, ulibaka kwa sababu ulikuwa na haja, ndio. Haja zako ulitaka uzitosheleze. Lakini unashindwa kufuata utaratibu wa kutosheleza haja zako. That is a problem. You know? Utakuja na maelezo marefu sana, utakuja na marefu marefu mapana mno ya kuzungumza bana, unajua mimi bana ni hivi, ni vile, ni hivi, ni vile. Bana umebaka. Imeshaandikwa pale rape. So ili tusifike kule kote, mimi najua siri ni hii moja tu. Tuepukane na matatizo mabaya mabaya. Tena unajikuta wengi ambao wale vijana wetu ambao wanafungwa fungwa ni kuanzia miaka 17, 18, 19, 20, 21, 22. Na mimi najua ndio huo ndio muda ambao ni muda mbaya sana, ni muda mgumu sana kwa vijana, ambao mzazi ni lazima uongeze kasi, uongeze nguvu na umuombe Mungu sana akupatie busara, akupatie hekima, akupatie ulinzi wa familia yako, ili mtoto wako aendelee kuwa kwenye misingi mizuri. Kwa maana huo ndio muda ambao mwili unakuwa unachemka sana. Unajua kuna miaka mingine ambayo sisi tumeshafikia, unajikuta kwamba unatulia, unakuwa unaishi maisha ya kudoze. Lakini kuna miaka fulani hapa kidogo ya ule ndo utineja huo. Miaka mibaya sana hiyo, ambayo inabidi uombe sana, ujiepushe na marafiki wabaya na upate watu ambao watakuwa karibu na wewe kwa ajili ya kukuonesha maisha yakoje. Hiyo ndio miaka ambayo mtu anajisikiaga unaweza kufanya kila kitu. Na hapo ndo matatizo yanapokuja kutokea. Kwa hiyo bana, nimeshaongea sana. Angalia hapa ni dakika 20 zimefika toka nimeanza kuongea. Sitaki kukuchosha sana, lakini nina imani kwamba ujumbe huu utafika.
Watu kidogo tujiepushe na hizi matabia, na mada hii nimeacha open. Mada hii nimeacha open. Na wakaribisheni sana vijana, wazee wenye hekima zao, wamama wenye hekima zao, wadada zangu wale wazuri wenye hekima zao pia. Japo I'm sorry, wazuri, yes, wamama wazuri, wababa wazuri na wakaka wazuri pia. Na wakaribisheni nyote tuungane. Topic hii tutaiendeleza kwa yote yule ambaye atakuja kushiriki katika Jichanganye na Red Pro Records to debate, kwa sababu kila mtu ana idea yake. Naruhusu pia hata watu ambao watakuja kwa ajili ya kunipinga mwanzo mwisho. Yani naruhusu mada zote. Tusikae kugombana kwenye mitandao. Hebu njoo kwenye Jichanganye na Red Pro Records. Hii ni yetu sote. Njoo bana, ufunguke, usambuke. Useme kile unachojisikia wewe kwamba bana, okay, hiki ndo right. Yes, I want you to come. Just come. Join with us. Ufunguke, usambuke. Asante sana wote ambao mmeendelea kuniunga mkono na mmeendelea kunifuatilia katika kipindi hiki. Nashukuru sana wote ambao tutaendelea kushirikiana katika vipindi vinavyokuja. So huyu ni Boss Elvis. Thank you so much.